Kampeni katika maeneo ya Kangema, Kajiado Kaskazini na Ndhiwa tayari zimeshika kasi, huku vyama mbalimbali vikichukua fursa hiyo kujiimarisha. Licha ya vyama vya Alliance Party of Kenya, Party of National Unity and the Grand National Union kuamua kuwa wataunga mkono naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta katika azma yake ya kuwania urais, vyama hivyo vimedokeza kuwa vitakuwa na wagombeaji katika chaguzi hizo ambao watashindana na wale wa chama cha Uhuru cha TNA. Wakati huo huo, kinara wa chama cha Alliance Party of Kenya Kiraitu Murungi sasa amedokeza kuwa hivi karibuni wataanza kufanya mikutano ya pamoja ya kumpigia debe naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta.
Our ethnic identity should not divide us. Tunaelewana? But we could use them in a positive way.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua aliendelea kukita kambi katika kaunti ya Turkana ambapo alihudhuria mikutano ya kisiasa katika eneo la Lodwar. Kwingineko, waziri mkuu Raila Odinga ambaye ni kinara wa ODM na ambaye yuko nchini Uingereza alikutana na kundi la Friends of Raila likiongozwa na mbunge wa Imenti ya Kati Gitobu Imanyara na aliyekuwa kamishna wa tume ya kutetea haki za kibinadamu Hassan Omar katika juhudi za kutafuta uungwaji mkono na Wakenya wanaoishi Uingereza. Aidha, Raila alikutana na kundi la Wakenya wanaoishi Uingereza na kusema yuko tayari kuongoza taifa la Kenya.
Basi.
Na katika kaunti ya Nairobi, kinara wa URP William Ruto alipeleka kampeni zake katika mtaa wa Makadara ambapo alipuuza wanasiasa wanaomkashifu jaji mkuu Dr. Willy Mutunga kuwa anaendeleza wanaharakati badala ya kuwa jaji mkuu. Ruto ambaye pia aliandamana na wabunge wanaoegemea chama cha URP alidai kuwa wanaomkemea Mutunga ni siasa tu ambayo wanacheza na wanastahili kumpa jaji mkuu muda wa kuleta mabadiliko katika idara ya mahakama.
Sisi kama URP tunasema mwaka ujao tutaweka hazina maalum kama ile ya CDF milioni 70 kila constituency kila mwaka kupatia vijana na kina mama mikopo bila interest yoyote na bila kuulizwa title deed ama logbook ya gari.
Kwingineko, Profesa James Ole Kiyiapi anayegombea urais kwa tiketi ya chama cha Rebuild and Restore Kenya Party alipeleka kampeni zake katika kaunti ya Nandi. Kiyiapi ambaye alikutana na viongozi wa eneo hilo mjini Kapsabet alikashifu uongozi duni nchini na kusema kuwa yuko tayari kuleta mabadiliko.
And I am prepared and I am determined and committed to prosecute this vision to the end, and the end is the election date.
Chris Thairu, Citizen Nipashe.